Nikafanya kama mganga alivyoniambia. Ka kijana kanasoma shule. Hebu jiulize, mpaka leo umeendewa kwa waganga wangapi? Maana yake njia yako ilishafungwa. Upo unaishishi na walisha kufunga tayari. Haleluya. Akaenda kwa mganga. Alipoenda kwa mganga, mganga akamtengenezea dawa. Jamaa na dawa yake, dawa ya kumpata binti fulani. Amefika mahala ile dawa kumbe yalikuwa ni majini kweli. Lakini jamaa huyu hajajua. Maisha yakaendelea. Kale kabinti kakawa sometime ndio, sometime hapana. Lakini kalishamchanganya jamaa mpaka kiendea kwa waganga wa kienyeji. Kuna wakati ukiwa unang'aa sana, ujifunze kuomba sana. Kuna watakao kwenda kwa waganga wa kienyeji ili wakupate. Hata ukiwa na katoto kako kazuri, jifunze ukaombea. Kuna watu wanaweza kwenda kwa waganga wakatengeneza mpaka uchawi ili mradi tu kuikamata akili ya mtu. Usifikirie watu wanatekwa kawaida. Kuna watu wanateka watu kwa namna ya ushirikina. Sasa haka kijana kakaenda kwa mchawi, kakapewa dawa, miaka ikaenda. Mwaka juzi kameokoka, kamepiga huduma muda mrefu, tuko nako. Ikafika saa sasa yule binti akaanza kuumwa kweli. Anaumwa, lakini akajamaa kako mbali naye. Anaumwa, anaumwa. Siku hiyo Mungu akaniletea maono. Nikashangaa naota ndoto. Nikamuona yule binti amezungukwa na ming'ombe miwili ina mapembe kweli, inataka kumwangamiza. Alafu pale nikiwa nikasikia sauti ya kijana wangu ananiambia nisaidie hapo, saidia hapo. Nikamsaidia yule binti. Baadaye nikamwambia sasa huyu, baada ya kumaliza ile ndoto, nikamhadisia, bwana, nimeota ndoto leo. Nimemuota binti fulani kwa sababu na mimi namjua jua kidogo. Nikaanza kumwambia kwa sababu ni mmoja wapo wanafunzi ambao nilikuwa nawafundisha sekondari kule Dodoma. Nikamwambia nimeota ndoto. Jamaa akaniambia naomba niombee. Kwa nini nikuombee? Anasema leo nimekumbuka kosa langu ambalo nilifanya muda mrefu na mimi nilikuwa sielewi nini shida, naomba niombee. Nikamwambia sikuombee mpaka uniambie. Akaanza kunipa story sasa. Ananiambia niliwahi kwenda kwa waganga wa kienyeji, nikamtengeneza yule binti. Lengo la kumtengeneza ili nimuoe mimi. Lakini leo hii naona kuna mambo yako sawa. Maana yake kwenye ulimwengu wa roho tayari binti huyu anamilikiwa na majini kwenye ulimwengu wa roho. Maana yake njia yake ilishafungwa. Imefungwaje? Imefungwa na viumbe wa kiroho. Usichukulie mambo kawaida. Kuna viumbe.